Afande, nashukuru kweli kweli, yani mkuu, yani nashukuru sana. Basi sawa, ngoja mimi niende zangu, najua nitakuja baadaye siku 5. Asante sana, nashukuru sana, yani nashukuru kweli kweli. Lazima tufanye hilo swala mapema mapema. Asante sana mkuu. Mtu, unajua mimi toka zangu kule mbali kweli, alafu jana nimepata na machukachuka kweli yenye nimeomba lifti jamani, nikaishusha njiani, nikasema hapa ngoja nije huku moja kwa moja kwa mwanangu, alafu nia nikupate wewe, yaani nia yangu mimi nionane na wewe tu mama mtu, umeona? Sikiza, mimi nakupenda kweli kweli, yani mimi nakuja huko sababu yako, chochote kingine chochote wewe, unajua kama mimi juu yako sisemi kitu mshangazi, yani mambo yameenda mbwili mbwili, yani bila wewe, yani naona yani dunia yote kama inazunguluka hivi. Ah, wewe mimi nakuelewa sana bwana, nakuelewa sana Zuena.
Mani, usifanye hivyo bwana. Angalia, hata usinisifie sana, hata mi nakupenda pia. Ndio maana hata siku mbili hizo hujakuja, basi nilikuwa najisikia vibaya kweli. Unajua nini nikwambie panya, mi nakupenda kweli kweli panya wangu. Yaani wewe bila mie au mie bila wewe hakuna kinachowezekana. Yaani mie kwako nimefika, ndio maana nataka utulie, na mie nimetulia kwa sababu yako. Unajua nini panya, mi na wewe hakuna atakaye kutenganisha, labda kifo.
Yaani mafua yananichanganya kweli, yani tangu juzi sina hela kunywa dawa kabisa, yani hali inakuwa ngumu, yani sina hata kunywa dawa kikohozi, yani baby, yani kisa hivi sina mishemishe yoyote. Yani nimekuja hapa kama vipi, ndio maana nimekuja hivi pia unisaidie hela ya dawa, maana niko hivyo kweli. Mimi najua kabisa mimi na wewe mpaka kifo, hakuna kututenganisha. Mjinga mjinga aje tu, hawachoki wapi? Walishindwa sana pale Mwananyamala kututenganisha, hata huko mimi na wewe mpaka tumeamua, umeamua kuyokaa huku mpenzi, na nimekufuata huko huko, basi ujue mimi nakuelewa sana.
Haya, pole bebe eh. Hapo cha kufanya sawa, nitakupa pesa uende dukani ukanunue dawa sawa eh? Lakini usikose kupima eh. Pitia dukani pale, alafu pitia na hospitali ukapime, inawezekana kwa kifua kipo ndani kwa ndani. Sawa mpenzi, wala usijali, pesa kwangu nitakupa, wala usijali, kidogo ikiweko tunagawana. Umeona eh? Ukipata wewe nikipata mimi, basi kila mtu amsaidia mwenzake, wala usijali mpenzi wangu, mimi na wewe milele, mimi niko na wewe. Watu watasema, lakini mimi na wewe sikuachi kipanya wangu. Samahani, kuna mtu amekuja hapa muda si mrefu, kama dakika 5 kabla yeye kuja, amejitambulisha kwamba yeye mjomba yake alikuwa na shida na wewe, lakini mimi nilimzoea, nimemwambia hapana, una miadi naye, akasema hana. Kwa hiyo nimemwambia aondoke, kaondoka sijui.
Mango mimi sina mjomba hapa kwa kweli, yaani huyo sina mjomba kabisa, huyo ni jamaa tu pale mtaani pale, kwa sababu tumezoeana na nile, labda huyo anataka mambo ya hela hela, umenielewa vizuri bwana. Lakini mimi sina mjomba hapa mjini hapa, mimi nimekuja peke yangu mimi kama mimi Mwarabu, nimetokea huko Uajemi huko Arabuni huko. Kwa hiyo akisema mimi mjomba wake, hapana, mimi sio mjomba wake, mimi ale simjui kabisa. Kwanza yukoje la mtu mwenyewe tena, asije watu wakasema mimi mjomba wao, kwa Mungu wallahi mimi nitakufa nyie. Yaani kila mtu ukiwa na pesa anaanza kusema yeye ndugu yake. Mimi na udugu gani? Mimi sina mdugu Mswahili bwana.
Oh, kweli bosi, unaposema basi huyo kaka amekuja, huyo mzee sio kaka, ni mzee tu, amekuja amenicharula kweli hapa, kavaa koti la njano hivi ana upara, ameongea amesema, oh, nitaongea na bosi wako akufukuze kazi. Mimi nikamwambia sawa, siwezi nikakuruhusu uingie wakati bosi hajaruhusu. Basi akaondoka kwa hasira huyo, yani kaniangalia kwa jicho, kanikata jicho huyo bosi mpaka nimeogopa. Nikasema nini tena hiki jamani?
Yaani umefanya vizuri kweli, yani unajua sekeletale, yaani umefanya la maana kweli kweli, yani usimruhusu mtu yoyote kuingia ndani bila ruksa. Hala kama mtu anataka na ruksa na mie basi alipigie simu, la kama hana appointment na mie usimruhusu mtu yoyote, yani usimruhusu. Hapa sana sana hapo ukiona nywele za Kiarabu na nini zile nyepesi nyepesi zile waruhusu waingie, haina shida yoyote. Hao ndugu zangu ujue. Lakini ukiona hii Miswahili inakuja zao, ujue hao wanataka hela. Huyo mwenye keti la njano huyo namjua vizuri huyo bwana Upala. Yule anakaa mtaa wa tatu kule. Basi akiniona kila saa anaanza kuniomba hela. Lile gari lenyewe anatembelea mimi ndo Nimemsaidia, maana nimemsaidia kwa kitu kimoja. Alisema na bibi yake anataka kwenda hospitali kila siku. Nikasema basi wewe chukua hii hapa gari langu utembelee nalo, huo unampelekaga hospitali. Lakini siku hizi namwona afanyia ubisho, kutwa nzima anafanyia ubisho tu yeye peke yake yani.
Kama sijakosea kutokumhusu, mara niliogopa kweli yani, na aliponiambia ndugu yake basi nikaona hatari, kibarua nitakuwa sina. Basi kama nimekosea bosi wangu nisamee, siku nyingine nikimwona nitamruhusu, lakini kama ulivyosema hivyo kwamba nisimruhusu mtu yoyote Mswahili, basi sitamruhusu mtu yoyote akiingia hapa kama hana appointment na wewe hataingia, lakini kama unavyotaka wewe basi wataingia wengine. Basi sawa bosi, nashukuru sana kama sijakosea, nashukuru sana bosi wangu. Alafu bosi, nilikuwa naomba niongezee mshahara, maanake kule mama yangu anaumwa na hela yenyewe haitoshi. Naomba basi niongezee mshahara, alafu nikopeshe kama 400,000 hivi, utanikata kwenye mshahara wangu wa mwezi ujao. Samahani lakini bosi, imekuwa ghafla kweli.
Hiyo bana, hiyo hapana kabisa, hapana kabisa. Yaani kama unataka hela bora uniombe mwanzo kabisa. Yaani unaleta balizi hapa alafu unaanza kuniingizia kwenye hela, umenielewa bana? Mimi sina shilingi 10. Kwanza mshahara wa mwezi huu hapana, siwezi kutoa kabisa. Yaani sina hela kiufupi, utanivumilia tu miezi mitatu ijayo nitakupa mshahara kwa pamoja. Lakini kama mama yako anaumwa, mimi nakuruhusu uende zako kamtibia nyumbani. Lakini hela ya kukupa mie hiyo 400,000 ndo sina, cha Mungu tena sina hiyo hela. Cha msingi sasa wewe vumilia, baada ya miezi mitatu mimi nitakugaia. Au kama unataka basi, kama kuna sehemu ambako unaenda kukopa basi nenda kakope, au kakope kwa aleka ushadamu wale. Ukishakopa kule basi mimi nitakusaidia kulipa. Sawa, umenielewa vizuri bana? Lakini mshahara wako mimi kwa kweli sasa hivi sina. Utasubiria kama miezi mitatu hivi nitakuwa vizuri kweli kweli. Hata hivi biashara imeenda vibaya sana, yaani kichwa kinaniuma kweli kweli, yani na madeni mpaka mwenyewe najiogopa.
Kwa hatari bwana, mi wacha niende huko huko mjini, mradi picha yake ninayo, nitaenda kumtafuta mwanangu. Haiwezekani bwana, kapata matatizo mimi sijui kabisa. Nitajua tu, ili mradi picha ninayo, nitapita pita, nitaanza kumuulizia muulizia, kwa sababu alivyotoka hapa aliniambia kwamba anaenda Mwananyamala. Kwa hiyo rafiki yake atakuwa yuko Mwananyamala pale. Kwa hiyo wacha mimi niende zangu, nitamuona tu bwana. Dunia fupi ndogo hii, ataonekana tu, mimi nitahangaika huko huko. Siwezi nikakaa mimi nikawa nakula vizuri afu mwanangu sijui uko anaendeleaje. Hii itakuwa ni upumbavu, nitakuwa baba wa ajabu sana. Wacha niamshe niende zangu mimi bwana huko, siwezi nikapotea hata kama mara ya kwanza sipotei mimi, ili mradi wote tunaongea Kiswahili basi hakuna kiezi, hakuna kitakachoharibika kabisa. Mimi nitapambana tu. Nafika hapa, cha kufanya sasa, nimeshashukia hapa, nifanye nini? Hapana, hapa inabidi hapa niende njia hii hapa. Hii njia hii inaonekana, nikamuulizie jamaa pale mbele pale. Nafsi yangu kama inakataa vile, ngoja niende huku bwana, moja kwa moja bwana. Hapo nikishakwenda pale naona kuna njia mbele pale, nitaingia kulia pale. Hapo pale nitajua nafanyaje pale pale. Watu na wapo bwana, mjini watu hawapotei. Oh, hapana, siwezi kupotea kijinga jinga mjini, nipotee mimi hapa haiwezekani bwana. Mtoto lazima nitampata, yani kuche kuchele, yani mjini hapa nipotee amna, hata kama sijai kufika hata siku moja.
Hapa ndo nyumbani kwangu napoishi. Karibu sana, mimi naishi mwenyewe tu. Karibu, na chumba kikubwa tu cha kupumzika. Karibu, jisikie uko nyumbani sawa. Na kama unataka kuoga maji yako pale, ingia bafu la pale. Asante shoga yangu, umejipata kweli yani, umejitafuta. Mimi mwenyewe natamani kwa kama wewe, una chumba kikubwa panzuri kweli, mjini unapata ndia haki shoga yangu kweli. Mwaya nina josho kweli, yani nina jasho kweli kweli yani. Wacha nikaoge kwanza, ila kabla ya kuoga nakupa hongera, umejitahidi mwaya. Jitena shemeji anakuweka vizuri, lakini umependeza. Uliompata hata usimwache mwaya, mng'ang'anie, ng'ang'ana, wala usimwache kwa staili hii. Oh, ningempata mie huyu ningejilia vyangu, ningefurahi. Yani shoga yangu unafaidi kweli yani.